Tupate nani tofauti tofauti. Tuwazungumzie habari ilipokuwa.
Semaje?
Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Nyanyua mpira basi kidogo. Nyanyua mpira. Leta vitu, leta vitu.
Ndio unaleta kwenda
Leta vitu bwana. Leta. Leta vitu.
mkuniambia nije na njumu.
Amna, wewe si umesema umecheza mpira?
Eh?
Eh. Tuache.
Watu wanataka kujua mambo ya Singida.
Mambo vipi?
Mambo safi.
Freshi kabisa.
Alhamdulillah.
Bwana Muraho Mwese, nitwa Pablo Armas Majejegeho. Amahoro.
Ngoja, Majejegeho ni jina.
Amna. Hiyo nipo yani. Hiyo sikuwa jina.
Nimesikia Pablo Almas Majejegeho.
Hiyo Majejegeho sio jina.
Ala.
Hapo natambulisha kwamba taarifa natokea maeneo fulani. Sasa sijamaliza umenikatisha.
Aha.
Majejegeho, sijui naelewa. Amakuru Ikigali mu Rwanda. Hapo na umeelewa nini?
Urakoze. Urakoze cyane.
Urakoze?
Cyane.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Likizo imekwendea fresh?
Mimi nilikuwa na likizo basi rafiki yangu. Singida hatunaga likizo upande wa viongozi.
Ndio.
Na kipindi hiki ambacho ligi imeisha kwa kuchelewa na tumerudi haraka, maana yake tumefanya kazi mara tatu zaidi tunavyofanyaga.
Kweli.
Lakini kazi hii ni kwa ajili ya mashabiki wetu, wadau wetu ambao wanatuunga mkono, kuwatengenezea timu iwe ipate utulivu, timu bora na waweze kuenjoy msimu wa 2026/27.
Kati ya teams ambazo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii maeneo mbalimbali tumekuwa tukihusishwa na sajili nyingi, lakini so far tumemtambulisha mchezaji mmoja tu. Alafu sasa cha kunishangaza, hebu make it clear, bodi ya ligi wametoa orodha yao timu ambazo mpaka sasa wachezaji wao hawapo kwenye mfumo na timu ambazo wachezaji wapo kwenye mfumo, kwa maana ya kwamba sisi Singida tushamaliza kila kitu, tupo on point, na kati ya timu 16 sisi timu tatu tu na sisi ni mojawapo. Pengine hii tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake ni kwamba tuna hati safi.
Ndio.
Hati safi maana yake ni kwamba sisi tulijiandaa mapema kuliko wenzetu wengi. Unajua mpaka inatoka taarifa kutoka kwa mamlaka, tafsiri yake ni kwamba inaonyesha nani yuko serious na nani bado anajivutavuta. Lakini club zina mambo mengi. Wengine wana madeni, wanatakiwa wa clear kwanza. Singida Black Stars hatuna madeni. Ndio maana unaona tumeweza kufanya usajili mapema, dirisha limefunguliwa na mpaka sasa tumefikia 90% ya usajili kwenye mfumo. Lakini usajili kwa maana ya timu, scouting yetu imeshamaliza kazi yake. Kazi iliyobaki ni kukamilisha tu sehemu ambayo imebaki ili tuweze kumaliza tu focus na mashindano ambayo yako msimu huu.
Pengine nataka uniambie kitu kimoja na wapenzi mashabiki wetu wa Black Stars TV na mashabiki wa Singida Black Stars. Tumeboresha maeneo gani hasa ambayo msimu uliopita kulikuwa na changamoto hasa zaidi kwenye kupata matokeo ama kuruhusu kutopata mabao katika michezo mbalimbali?
Kikubwa tumeboresha safu yetu ya ushambuliaji. Ndio maana umeona tumeanza na Soa kwa kumtambulisha, lakini si Soa peke yake. Eneo letu la mbele lote tumelifanyia maboresho makubwa sana, makubwa sana. Lakini eneo lingine ni eneo letu la ulinzi. Tumeongeza nguvu pia katika safu yetu ya ulinzi. So ni maeneo ambayo yametusumbua. Ndio maana ukiangalia kitakwimu tu msimu uliopita licha ya kufanya vizuri, huu msimu uliomalizika tumeruhusu sana magoli na tumekosa sana magoli. Japo tumetoa top scorer. Imagine tulipata shida eneo hilo na tathmini ya kiufundi iliyofanyika chini ya benchi letu la ufundi ilituonyesha maeneo hayo, na uongozi umefanya kazi yake, na sio tu kufanya kazi yake. Singida katika eneo la usajili ndio eneo ambao tunakuaga bora kuliko eneo lingine lolote. Kwa hiyo ilipokuja tu ile ripoti ya kiufundi tayari wataalamu wetu wakaingia mzigoni, wakaingia sokoni kwenda kutafuta wale wachezaji ambao wanaweza kuja kufit katika maeneo hayo, na tunaamini kwa usajili ambao umefanyika hatutakuwa na stress msimu mzima 26/27.
Niambie sasa, baada ya likizo fupi timu imerejea, nini hasa mmekiona katika michuano ya CECAFA ambapo muda unazidi kwa
Lazima tafute engo ya kwenda nayo mjini. Iwe ipi?
Semaji, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na michuano ya CECAFA Kagame Cup. Likizo ilikuwa fupi, wiki moja na nusu. Wanajeshi wamerejea kambini kuanza na CECAFA, lakini mashindano mengine, nyinyi kama uongozi mmeona nini kwenye michuano hii hasa zaidi katika kipindi hiki cha pre-season kuelekea msimu mpya, ukiachilia mbali kwamba ratiba imeshatoka, lakini vile vile katikati ya mwezi wa 8 tunatarajia kuiona pia ratiba ya preliminary round katika michuano hii tutaenda kushiriki ya CAF Confederation.
Ya, kwanza ukizungumzia CECAFA, hii ni mara yetu ya tatu tunashiriki. Mara ya kwanza tulishiriki hatukufanya vizuri, mara ya pili tukawa mabingwa, hii ni mara ya tatu. Na sisi huwa tunaitazama CECAFA kama fursa kwetu, sababu huwa inakuja wakati mzuri, kipindi cha pre-season. So ni pre-season kwetu, pre-season chochote. Tuliona ni fursa ya timu kuweza kupata sehemu ya kufanya maandalizi ya msimu na nyumbani kidogo, mazingira tofauti, kwa maana kwenye CECAFA ambayo safari inafanyikia Rwanda. Lakini pia tuliona fursa pia ya benchi letu la ufundi kufahamu vizuri wachezaji. Tazama pia tulifanya usajili mkubwa sana kipindi hiki. Watu watarajie kuna mabadiliko makubwa sana kwenye timu yetu. Mabadiliko makubwa sana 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 kwenye kikosi. So imekuwa ni fursa pia walimu waweze kuona wachezaji wapya, waweze kufahamu vizuri wachezaji ambao tumewaleta kwenye timu, lakini zaidi ni pre-season, na ndio maana hata program ya benchi la ufundi ukitazama ilivyo Kwanza tumefika salama Rwanda.
Tumefika salama.
Na hata nyinyi niliwaficha kwa sababu nilitaka mpate utulivu. Timu imewasili hapa, muwafahamishe mashabiki wa Singida, wana hamu ya kujua nini kinaendelea ndani ya timu yao, kama tumefika salama. Uzuri ni kwamba wanaona tumefika salama, lakini nataka mkishapata utulivu hapa usiku huu huu, na haya sasa ni maelekezo, msilale, muende mkamtambulishe nyota wetu wa pili wa kimataifa ambaye tumemsajili. Tulishamtambulisha Jonathan Sowah, habari ya mjini sasa hivi. Nendeni mkamtambulishe superstar mwingine ambaye tumeshakamilisha usajili wake, mumtambulishe usiku huu huu.
Waambie watazamaji sifa za huyu superstar.
Ni mchezaji ambaye anacheza timu kubwa sana duniani, national team.
National team.
Anaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Yaani hiyo ni national material.
National team material, of course, of course, of course. Ni mchezaji kijana lakini anaitwa kwenye timu ya taifa kubwa duniani. National team. Mkamtambulishe tena usiku huu huu. Najua masaa ya hapa Rwanda na Tanzania ni moja.
Ni saa moja tu. Moja tu.
Aha. Mkamtambulishe kabla Watanzania hawajalala. Hata wakilala waamke. Na nitumie fursa hii kuambia wasilale. Iwe ni saa 6, saa 7, saa 8, saa 4, saa 5, atambulishwe usiku huu huu, watu waamke na habari njema kwamba bwana, jana usiku Singida walimtambulisha huyu akachambulika. Na sisi wachezaji ambao tumewasajili msimu huu wanachambulika. Yaani mchezaji ukimuona ndio maana umeona tumetrend sana, kila mtu anajaribu kuotea otea, lakini sisi tutatambulisha wachezaji wetu wenyewe. Singida Black Stars ndio timu yenye idara ya habari ambao sio bahili wa taarifa. Kuna watu wamejipa kazi ya idara ya habari ya Singida. Yaani unaweza ukaingia kwenye peji ukafikiri wao wanafanya kazi Singida Black Stars. Lakini idara yetu imejitosheleza, inajua kutoa taarifa kwa wakati na taarifa gani. Kwa leo kwa furaha ya mashabiki wetu hapa Rwanda, na wao pia najua watakuwa wanafuatilia, wasilale kule nyumbani Tanzania, Singida, tuseme Afrika kwa ujumla, kwa sababu ni mchezaji mwenye hadhi ya Afrika. Tunaenda kumtambulisha usiku huu, na hiyo kazi nimesha kukabidhi Pablo, utashirikiana na kijana Musa. Hakikisheni huyo mchezaji anatambulishwa kwa ukubwa na heshima yake. Swala la uchambuzi msilifanye nyie.
Tuachie.
Watamchambua tu wenyewe.
Wenyewe.
Watamchambua wenyewe. Kwa hiyo nendeni mkaifanye hiyo kazi, lakini tu kesho na kuendelea tuendelee kutoa taarifa. Watu wakae karibu na peji yetu, peji zetu zote za mitandao ya kijamii, wakae karibu na vyanzo vya habari vya timu, tuendelee kuwa surprise. Nyie msiweke mbwembwe. Nyie pigeni surprise tu, pigeni surprise, lakini wachezaji watajitambulisha wenyewe vizuri kwenye mechi.
Umeonaje safari ya basi? Tumalizie na hilo.
Safari ya basi chaka tu chaka hiyo. Lakini watu ambao hawajui, imekuwa faida kwetu. Imagine tuna wachezaji wengi wageni wamepata kuona uzuri wa Tanzania. Kutoka Singida, tumepita Manyoni, Tigi, wapi kote, tukapita kote Tabora, Shinyanga, Geita, wameenjoy kweli kweli. Wachezaji wetu wageni wote wameenjoy, wameona uzuri wa Tanzania. Wadhamini wetu ambao wapo kwenye basi letu Tena muwaoneshe basi lilivyo sasa hivi. Wameenjoy kwa sababu wamepata ile value ya sponsor kuonekana mikoa yote ambapo tulipita. Lakini tumeingia Kigali hapa mapema, watu wote wamepanga mstari barabarani hivi wanaishangaa Singida Black Stars ameingia.
Hivi umefanya research? Hujafanya research?
Bado sijapata muda hela.
Au Nikupe moja kwamba mashindano haya wametoa usafiri wa basi hili moja.
moja,
Na timu nyingi zimekuja na wachezaji wengi. Wamebanana.
Sasa hiyo ni faida nyingine. Sisi wachezaji wetu wana enjoy.
Wana enjoy.
Kuna basi la CECAFA na kuna basi la timu.
kuna basi la
Alafu kuna gari nyingine ya viongozi.
Sasa wengine wa basi hilo hilo wamepanda na mizigo. Yaani basi walopewa mipira humo humo.
Singida tuna akili nyingi sana. Sisi hatuwezi kusajili wachezaji wakubwa tukashindwa Sasa
kupanda ndege. Yaani mimi nipande ndege so asipande.
Tuliwaza mbali tukasema watu wanatakiwa waenjoy, tupige zetu chaka tuchaka, tuingie waone
tuione Katoro huko
mpaka mzungu kafurahi.